Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwanza kabisa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, kwa uzima na afya njema mpaka kufikia siku ya leo. Kikubwa sisi kama wachezaji na uongozi na benchi yetu ya ufundi kwa ujumla tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba hili kombe linabaki katika ardhi yetu ya Tanzania. Kiujumla sisi kama wachezaji tuko tayari, morali iko vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuhakikisha nchi lakini pia kuhakikisha klabu yetu.
Wewe binafsi sasa tuambie maandalizi yako. Watanzania hawajakuona muda mrefu unacheza nafasi yako. Tuambie wewe mwenyewe umejipangaje kwa siku ya
Kwanza kabisa mimi kama mchezaji na kwa kipindi cha nyuma kidogo nilipitia matatizo kidogo ya kupata injury, lakini nashukuru nimerecover. Na walimu wangu wameniandaa vizuri kuhakikisha kwamba endapo napata nafasi mimi kama mchezaji niko tayari kuhakikisha kwamba naenda kupambana kuipatia timu yangu matokeo.
Wachezaji wanazungumzia nini huko kambini kuelekea mchezo? Tuambie, tunong'oneze kidogo, Tanzania wanataka kujua mnazungumza nini sasa kuelekea fainali hii. Ni historia baada ya kupita miaka 30 bila kushuhudia mchezo wa fainali ya michuano yoyote ya CAF.
Kwanza kabisa nikuhakikishie kila mchezaji katika kempu yetu ya Avic Town anafahamu umuhimu wa huu mchezo na kila mchezaji yuko tayari kuhakikisha kwamba pale ambaye atapata nafasi basi hakikisha kwamba anaenda kuipambania klabu yetu na kuweka historia katika nchi yetu.
Ugumu wa nafasi ukoje Young Africans? Umerecover, umerudi tena Dennis Nkane, watu hawajakuona muda mrefu. Hivi sasa tuambie ugumu wa nafasi kupenya kwenye kikosi cha kwanza ama kukaa bench.
Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba ugumu wa nafasi ni upo, lakini sisi katika timu yetu naamini kila mchezaji ana umuhimu wake ukizingatia na mahitaji ambayo anahitaji mwalimu. Ndio maana mara nyingi sana mwalimu wetu huwa ana change kikosi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu kuna ugumu wa kupata nafasi, lakini yote kwa yote sisi kama wachezaji ni jukumu letu kumshawishi mwalimu kuhakikisha kwamba unapata nafasi pale ambapo unaona kuna nafasi ipo.
Mpaka kufikia hivi sasa mmeangalia mechi wenzio wamecheza kama upatawe nafasi. Mechi gani ilikuwa na ugumu kwenu na unaikumbuka?
Kwanza kabisa mechi ambayo ilikuwa na ugumu nadhani kwa msimu huu ni mechi ya kufuzu katika kuelekea hatua ya makundi, mechi ambayo ilifanyika Tunisia na Club Africain. Ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji matokeo kwa hali na mali na tunaamini tulipambana, Mwenyezi Mungu akajalia basi ushindi kwa kwetu na hii ikawa kama sababu ya sisi kufika hapa.
Nkane, mbali na salamu za wachezaji, wewe binafsi kuna salamu gani umepata kutoka kwa familia kuelekea fainali?
Binafsi kwa familia na watu wangu ambao wapo nyuma, ukizingatia marafiki, ndugu, jamaa na marafiki, mashabiki na watu wengine. Kwa ujumla salamu, kila mtu ana shauku ya kuona kwamba ili kombe linabaki katika ardhi yetu ya nyumbani. Na sisi tumejiandaa vizuri, mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ili kombe linabaki hapa hapa nyumbani.
Familia yako itakuwa
Ya, familia yangu itakuwepo siku hiyo.
Motisha, hamasa ambazo zinaendelea sasa hivi tukiona baadhi ya viongozi, makampuni, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeona akichangia tiketi, akitoa ndege. Nyie kama wachezaji hii mnaibebaje kama deni au?
Kwanza kabisa sisi kama wachezaji tunafurahi tunapoona serikali yetu ya nchi inatunga mkono kwa 100%, akizingatia Mheshimiwa Rais naye ameonyesha support kubwa mpaka kufikia siku hii ya leo. Sisi kama wachezaji kwa kweli tunapata hamasa kubwa sana kuhakikisha kwamba tuna deni kubwa la kwenda kulilipa katika mchezo huu wa finali. Na deni kubwa naamini ni kubakisha kombe katika nchi yetu.
Wafupi Media, kuna chochote ambacho umetuandalia?
Ya, kuna surprise kubwa tumewaandalia.
Tuambie kidogo.
Hapana, ni surprise mtaiona baada ya kuchukua kombe inshallah. Sawa.
Yes. Wewe ukijiangalia ni mchezaji ambaye wa daraja la juu kwa klabu ya Young Africa, na pengine matarajio yako ni kuchukua ubingwa, na ukifanikiwa ubingwa huu kumchukua Young Africa, nani ambaye unamdedicate?
Sijakuelewa vizuri bado.
Nani ambaye unadedicate ubingwa mkifanikiwa kuchukua?
Au ubingwa wa kwanza ni heshima kwangu mimi peke yangu, kwangu mwenyewe binafsi, kwa sababu ni kitu ambacho nimeishi kwenye historia. Nitakukumbusha miaka nyuma, nilikuwa na mimi nafuatilia michuano hii, nilikuwa naona baadhi ya mablaza ambao wametangulia kama kina Mbwana Samatta katika ngazi za vilabu walifanikiwa zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa na wish kufikia hapa. Kwa hiyo endapo tutachukua ubingwa huu, naamini itakuwa jambo la furaha kwangu mimi mwenyewe binafsi.
Tuambie nini cha ziada kilichopo kwenye mchezo ambacho umetuandalia Watanzania na wananchi kwa ujumla?
Cha ziada sisi kama sisi tutahakikisha tunapambana kwa asilimia zaidi ya 100 kuhakikisha tunapata matokeo.
Sawa, endapo utapata nafasi, tumeona michezo mingi sana hujapata nafasi.
Kwenye michezo ambayo umeitazama, kitu gani ambacho umekisoma? Tumeona kuna mnacheza fainali na timu ambayo inatoka kwenye asili ya Uarabu, michezo ambayo kadhaa pia mmecheza nayo wako hivyo, wana game ambayo ya kasi na vitu kama hivyo. Kitu gani ambacho utaenda kukifanya endapo upata nafasi kwenye kikosi cha Young Africans mchezo wa fainali?
Mwenyezi Mungu akijalia nikapata nafasi, muhimu ni kuhakikisha naipambania timu yangu kupata matokeo. Hilo ndo kubwa, kuipambania timu yangu kushinda fainali.
Ukichukua medali kama Mbondo, nani utaweza kumshukuru kwenye safari yako ya soka mpaka hivi sasa?
Nitawashukuru watu wengi sana. Nitawashukuru watu wengi sana maana safari yangu ya mpira nimeanzia mbali. Sasa nikianza kuorodhesha watakuwa ni wengi sana, ila naweza nikaorodhesha hata watano. Kuna mzee wangu Mzee Kitenge, kuna master, kuna meneja wangu Babu Ali, na pia nisisahau familia yangu, mama yangu, baba yangu kwa kunisupport mpaka kufikia malengo haya ambayo tunaenda kuandika siku chache zinazokuja.
Ukiambiwa uelezee namna ambavyo mashindano hayo mmeshiriki msimu huu, unaweza kuelezeaje? Yalikuwa ni msimu wa namna gani kwa msimu wa kombe la shirikisho?
Ukiangalia mashindano yalikuwa ni magumu, kila timu ilikuwa inapambana kuhakikisha inafika nafasi hii, ila kwa juhudi zetu tumepambana na tumehakikisha tumefika malengo ambayo tumejiwekea, japokuwa sio kwa 100%.
Timu ilianzia kwenye michuano ya shirikisho, lakini kwa bahati mbaya ikadondokea kwenye Kwa upande wenu nyinyi wachezaji, hamuoni kwamba malengo yenu yalikufa pale na sasa hivi mmeangukia kwenye shirikisho ndio mfanikiwa kufanya vizuri?
Ni kweli hatuwezi kuangalia kitu ambacho tumefail. Sasa hivi tunaangalia hatua ambayo tupo sasa hivi. Kitu ambacho tumefail tumekiweka pembeni, tunaangalia sehemu ipo na tumefocus kwenye hiyo, na ndio maana mpaka sasa hivi tunashiriki finali.
Huu ubingwa kwenu una maana gani?
Una maana kubwa kwa sisi wachezaji, kwa klabu na kwa wapenzi wa soka Tanzania kiujumla.
Nafasi yako kwenye kikosi cha Yanga unaiona wapi? Unajiona wapi?
Najiona mbali. Ukiangalia katika nafasi yangu kuna na wachezaji ambao ni wazuri na ninajifunza kupitia kwao. Kuna kina Morrison, Morocco, Kisinda, hivyo.
Kuna kitu ambacho unataka kutoka kwao, namna ambavyo unavyocheza na ukiwa jukwani ama ukiwa kwenye benchi wanapocheza, kuna kitu ambacho unajifunza kutokea kwao wachezaji?
Ndo mwanzo nimekuambia hapo kuna vitu najifunza kutoka kwao na nimekutajia majina.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.